Ni kidonda, ukishiriki utakonda. Mara nyingi watu hupenda kuwa na wivu wakati wanaona wenzao wakifanikiwa, wenzao wakiinuliwa, wenzao wakipata kazi, wenzao wakioa, wenzao wakiolewa, wenzao wakifanikiwa, wenzao wanapopata hatua fulani katika maisha. Kuna watu ambao wana wivu. Hata wewe kuna watu ambao wanakuonea wivu. Ni vyema kutokuwa na wivu, kwa sababu unapofurahia wakati wenzako wanabarikiwa, unawapa hongera ya kutoka moyoni, unasema Mungu amekuinua, mnamshukuru Mungu kwa pamoja, mnakuja kwenye sherehe kwa pamoja, yani kwa roho safi, ndiposa unajitengenezea nafasi ya wewe Mungu kukutendea pia wewe. Unajitengenezea nafasi ya wewe Mungu kukukumbuka na wewe. Hacha roho ya chuki, hacha roho ya wivu, hacha roho ya kutopenda wakati wengine wamebarikiwa, wakati wengine wamefanikiwa. Ni vyema kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, kama ulivyomtendea yule, nitendee na mimi. Wivu ni mbaya. Unaposhiriki wivu utakonda, na pia unafanya Mungu asikubariki. Unazuia milango ya Mungu kukubariki, unazuia milango ya mafanikio, unazuia milango ya kuinuliwa, unazuia milango ya kupokea kile ambacho Mungu alikupangia kwa sababu ya roho mbaya ya chuki na wivu. Tuache wivu, tumpendeze Mungu. Tuache wivu, tumpendeze Mungu. Narudia tena, wivu ni kidonda. Unaposhiriki wivu utakonda. Je, unataka kukonda ama kunenepa katika maisha? Chaguo unalo.